Ya mambo vipi, karibu tena kwenye my YouTube channel. My name is Frado FX na leo nimekuja na video ambayo inahusiana na historia ya Bitcoin. Bila kupoteza muda, let's go. Website ya Bitcoin ilianza kazi tarehe 18 mwezi wa 8 2008 na tarehe 31 Oktoba 2008 katika website hiyo ikawekwa white paper yenye jina la Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system, na white paper hii ipo mpaka leo katika website hiyo ambayo ni bitcoin.org. Januari 2009 Bitcoin ikawa released kama software na Satoshi Nakamoto. Tarehe 3 Januari 2009 Satoshi akafanya mining ya block ya kwanza, na block ya kwanza siku zote inajulikana kama Genesis block. Hal Finney alikuwa mtu wa kwanza kupokea bitcoins kutoka kwa Satoshi Nakamoto ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi wa Bitcoin. Hal Finney aliweza kupewa bitcoins 10 baada ya kudownload software ya Bitcoin tarehe 12 Januari 2009, hii ikiwa kama airdrop. Czeslaw Holyniak alinunua pizza mbili kwa Bitcoin 10,000 na huu ukawa muamala wa kwanza kurekodiwa katika ledger ya Bitcoin. Baada ya kumkabidhi funguo Kevin Anderson, Satoshi Nakamoto alipotea mwaka 2010. Mpaka leo haijulikani jina kamili la Satoshi Nakamoto, lakini pia haijulikani kama ilikuwa kikundi au mtu. Mpaka Satoshi Nakamoto anapotea, alikuwa amefanya mining ya Bitcoin zisizopungua milioni 1, sawa na 5% za Bitcoin zote. Mwaka 2011 Bitcoin moja ilikuwa na thamani ya dola 0.3 na ikaumaliza mwaka ikiwa na thamani ya dola 5.27. Juni 2011 ikawa na thamani ya dola 31.5. Mwaka 2012 thamani ikawa imeshuka mpaka dola 5.27. Historia ya Bitcoin ni ndefu ndefu sana, lakini kwa leo tutaishia hapa. Na Bitcoin moja kwa sasa nikiandaa video hii ni katika makadirio ya dola 61,497. So hii ni historia fupi ya Bitcoin na unaweza ukaona ilianza vipi na mpaka leo imefika hapa. So this was the first cryptocurrency kutengenezwa na Satoshi Nakamoto ambaye mpaka leo hatufahamu yuko wapi, mpaka leo hatufahamu ni nani haswa. Okay, so make sure ume like, ume comment, lakini usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mwendelezo wa video zingine, na ukiturn on notification means kila video itakuwa moja kwa moja nikishaipost inakuja kwenye simu yako, na wewe kazi yako ni kuifungua na kuisikiliza. Asante sana kwa kunisikiliza. Next time guys.